Habari za muda na wakati kama huu. Tunaona leo kwenye jua kali mambo yanazidi kuwa mazito, tunaona mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Tunaona jua linazidi kuwa kali. Tunaona ya kwamba Sofia yupo na mama yake, wapo nyumbani. Lakini tunaona Sofia anapokea simu kutoka kwa Kitundu. Tunaona Sofia baada ya kupokea ile simu, tunaona analia. Mama Kitundu anasema, Sofia, niambie, kuna habari gani? Kuna nini mwanangu? Niambie. Sofia, niambie nini shida? Tunaona Sofia anaendelea kulia. Lakini tunaona ya kwamba mama yake anaendelea kumsisitiza Sofia, kuna nini? Hebu niambie. Sitaki mimi kusikia habari mbaya. Kuna nini? Mbona unalia? Sofia anamjibu mama yake, anasema, mama, kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazai. Anamwambia mama, leo ndo nimeamini. Mama yake anasema, sitaki Sofia. Kuna nini? Kitundu kapatwa na nini? Niambie Sofia. Kitundu amefanyaje? Tunaona ya kwamba Sofia anazidi kulia. Mama yake anamwambia, Kitundu yuko wapi mwanangu? Kuna baya lolote limemkuta Kitundu? Niambie Sofia. Sofia anasema, mama, Kitundu ametapeliwa pesa zote. Anasema, mama, wale watu waliokuwa anaishi nao kule Kenya wamemtapeli pesa zote, wamemwachia tu $100. Kai na Chiku. Tunaona ya kwamba mama Sofia analia, tunaona Sofia analia, wanalia kwa uchungu kweli. Lakini pia tunakuja huku kwa Femi, tunaona Femi amempeleka nyumbani kwake Luka. Tunaona anamkaribisha Luka nyumbani kwake, anamwambia karibu sana nyumbani, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Anamwambia hapa ndio nyumbani kwa Femi, yani kuwa free kwa kila kitu. Luka anasema asante, asante sana Femi, pazuri. Anamwambia karibu ukae. Tunaona kwamba Luka anakaa, Femi anamwambia haya, niambie utakunywa nini? Utakunywa maji, juisi, soda? Luka anasema nitakunywa maji. Tunaona Femi anamwambia sawa, ngoja niende nikakuletee. Tunaona Femi anaenda kumletea maji Luka. Lakini vile vile tunakuja huku nyumbani kwa kina Sofia, wakati wanaendelea kulia, tunamuona Idi naye anafika nyumbani kwa kina Sofia, anawakuta wanalia. Anasema jamani, kuna nini? Mbona mnalia? Nini shida? Mbona mnanitisha? Hebu niambieni, kuna kitu gani? Tunaona wanaendelea kulia. Anasema jamani, hebu niambieni, kuna shida gani? Sofia anasema, anamwambia Idi, Idi tumeumbuka. Huku anaendelea kulia, anamwambia Idi tumeumbuka. Anasema mmeumbuka kivipi? Kuna msiba? Kuna tatizo? Hebu niambieni. Tunaona Sofia anamwambia Idi ya kwamba Kitundu ametapeliwa hela zote, ameachiwa tu $100. Idi tunaona naye anaishiwa nguvu, anakaa chini. Lakini tunaona kwamba Idi anaongea, anasema kwamba jamani, ni kitu gani hichi? Anasema tunakwama wapi? Mbona najitahidi sana? Mbona nimepambana sana? Nakwama wapi? Nini shida? Hela tumeshapata, zimeshafika mkononi, halafu tena anatapeliwa. Tunakwama wapi jamani? Tunaona Idi anaongea vile, lakini pia Sofia analia, anamwambia mama yake, mama, sijawahi kukuambia chochote hata siku moja. Naomba nikuulize swali mama. Hivi kuna mtu ambaye ulishawahi kumkosea huko kijijini kwenu nikamuombe msamaha mama? Anamwambia mama, tunapambana sana watoto wako, tunahangaika sana, lakini hatufanikiwi. Tatizo ni nini mama? Au kuna mtu uliomkosea huko kijijini mama? Niambie nikamuombe msamaha. Tunaona Sofia analia kwa uchungu huko anamwambia mama yake yale maneno. Anamwambia hebu mama niambie, maana mimi napambana sana, lakini hata siku moja sijawahi kufanikiwa. Mdogo wangu amepambana sana, anapambana na mpaka imefikia hatua ameshashika hela mkononi, lakini anakuja anatapeliwa. Kweli mama? Mama, kuna laana, kuna laana, kuna kitu kinatutafuna. Mama niambie ni kitu gani? Tunaona Sofia analia kwa uchungu. Anamwambia mama, tumeshahangaika sana hospitalini, tumeshahangaika sana kufanya mambo mengi, lakini mama hatufanikiwi. Mama, chanzo ni wewe. Mama, chanzo ni wewe. Mama, tatizo ni wewe. Mama, kuna kitu sio bure. Kuna mkosi uko hapa, kuna laana.
Anamwambia mama, tuambie ni kitu gani mama? Tunaona mama yake analia, Sofia analia, Idi anamkataza, anamwambia Sofia hapana, usimwambie mama hivyo, anamshika. Sofia anamwambia hapana Idi, niache tu nimwambie mama, maana nimechoka, naongea haya kutoka moyoni. Haiwezekani kila kitu tunachofanya sisi hatufanikiwi. Ina maana sisi ni watoto wa mikosi. Ina maana sisi tunalaana kwenye hii familia. Kwa nini hatufanikiwi? Tunahangaika sana, mimi nahangaika sana, mdogo wangu anahangaika sana, lakini hatufanikiwi. Mama, tunaomba leo tuambie tatizo ni nini, chanzo ni nini? Kama kuna mtu umemkosea huko kijijini tuambie, tuende tukamwombe msamaha. Tunaona Sofia analia, anasema nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka. Anatoka nje. Wakati anatoka nje, Mama Sofia, Mama Kitundu anamwambia Idi, Idi, Sofia amenikosea sana. Amenikosea sana, naomba uende ukaongee naye. Amenikosea sana, sijapenda maneno yake alikuwa anatamka hapa, sijapenda kabisa. Amenikosea, naomba uende ukaongee naye. Idi anasema hamna shida mama. Si unajua mama, kwa mfano mtu akipokea taarifa yoyote, na kwa mfano ni taarifa mbaya kama hii, ana paniki. Kwa hiyo inawezekana Sofia labda kutokana na kupokea taarifa ya Kitundu amepaniki, lakini hamna shida, mimi nitaongea naye. Mama Sofia anasema amenikosea sana. Ni maneno gani ananiambia? Ni maneno gani? Tunaona Idi anatoka kwenda kuongea na Sofia. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa Femi. Tunaona Femi amemletea maji Luka. Lakini Luka anakunywa yale maji kwa aibu na haongei chochote. Femi anamwambia Luka kwamba jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani kabisa. Na vile vile tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Eva akiwa amekaa nje na Juma. Tunaona Eva anamwambia Juma, kiukweli mimi sina raha kabisa, yani sina raha. Leo ni siku ya pili Bili hajarudi wala hatujui yuko wapi. Anasema kwa kweli mimi sina raha kabisa. Juma anasema kwa kweli hata mimi nampigia sana simu, apokei simu zangu, namtumia message, anazifungua tu hajibu. Kwa hiyo hata mimi nashindwa kuelewa kwamba shida ni nini. Juma anamwambia Eva, anamwambia lakini inawezekana kwamba Naira na Bili labda washawahi kupinduana, kwa sababu haiwezekani wote wachanganyikiwe waondoke humu ndani. Inawezekana labda walishawahi kupinduana. Eva anamwambia Juma hapana, haiwezekani. Anamwambia kwa swala hilo hapana. Anamwambia labda ungeniambia Frenki ndio ningekuambia sawa, maana Frenki muda wote ukisikia kadondoka ni sawa. Anamwambia Frenki na Naira walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu, kwa hiyo ungeniambia Fure ningesema sawa, lakini Bili hapana. Anamwambia Naira ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu sana, kwa hiyo tunaongea naye mambo mengi, angeshaniambia. Anamwambia lakini mimi ninavyojua Frenki na Naira ndio walishawahi kuwa wapenzi. Pale Juma anashangaa, anasema we Eva usiniambie Fure huyu huyu kaka Fure. Anasema lakini Eva we mpana, wewe umekuja tu juzi, kila kitu unakijua. Anasema jamani, watu wenye vipara wambea sana, umejuaje mambo yote haya? Eva anamwambia ndio hivyo, nishakupa, kwa hiyo kaa nalo hilo, na ole wako uropoke, maana unajua mdomo wako, ole wako. Tunaona Eva anampiga biti Juma. Juma anamwambia haya makubwa haya. Anamwambia Eva, anamwambia na ni mazito kweli kweli. Lakini pia tunakuja huku tunamuona Idi amemfuata Sofia. Anamwambia Sofia, umemkosea sana mama. Anamwambia umemkosea sana, usingetakiwa kumwambia maneno yale. Sofia anamwambia Idi, anamwambia hapana Idi, yani nimeongea vile kutoka moyoni kabisa. Anamwambia Idi, sisi tunakwama wapi? Kila kitu tunachofanya hatufanikiwi. Tumehangaika mangapi? Mdogo wangu kahangaika, katoka hapa kaenda mpaka huko Kenya. Leo hii anakuja anatapeliwa hela. Anasema Idi, hapana, sisi tuna laana. Hii ni laana kabisa, huu ni mkosi. Haiwezekani kila kitu tunachofanya tusifanikiwe, hii ni laana. Idi anasema sasa Sofia, hiyo laana kwa hiyo ina maana imefika mpaka kwangu mimi meneja. Maana mimi nimepambana sana, nimehangaika. Jamani, hiyo laana isije ikanikuta mimi, maana mimi nina mambo mengi, isije ikanifikia mimi. Tunaona Sofia anamwambia Idi, Idi naomba niache, naomba niache peke yangu, naomba niache. Idi anamwambia sawa, hamna shida, mimi nakuacha hapa, wewe lia. Ukimaliza kulia unajua wapi utanipata. Tunaona kwamba Idi anaondoka, anamwacha Sofia akiwa anaendelea kulia. Lakini pia vile vile tunakuja huku ofisini kwa kina Maria, tunamuona Maria na Vivian wakiwa pale mapokezini. Tunaona ya kwamba Maria anamwambia Vivian, leo nilitaka kuumbuka mama. Vivian anamwambia we niambie nini shida? Anamwambia we acha tu, nitaka kuumbuka. Yaani ningeumbuka vibaya kweli. Vivian anamwambia Maria, anamuita Maria, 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 Maria. Anamwambia nimekuita mara ngapi? Maria anamwambia mara 3. Anamwambia siku yako ni hii moja tu. Tunaona ya kwamba Maria anamwambia ah, bwana we, mimi mjanja, mimi. Anamwambia mimi kama sio ningekuwa mpika chai ningekuwa tapeli. Maana mambo yangu mwenyewe nayajua mwenyewe ninavyoyaweka weka, ninavyoyafanya. Tunaona Vivian anamwambia haya basi na mimi nifundishe, lakini mimi kwa kweli hata kama ungekuwa tapeli usingenitapeli mimi, maana mimi hakuna kitu cha kunitapeli. Tunaona pale wanaongea, wanacheka, wanafurahi. Lakini vile vile tunakuja huku nyumbani kwa Femi, tunamwona Femi akiwa bado na Luka. Tunaona amenyamaza kimya. Femi anamwambia Luka, wewe ni mwoga sana eh? Luka anamwambia kwa nini? Hapana, mimi sio mwoga. Femi anamwambia naona nisipokuongelesha uongei. Anamwambia hapana. Femi anamwambia basi sawa, ngoja niende nikapike chakula cha usiku, chakula hapa hapa. Luka anamwambia hapana, ngoja nikuache upumzike na mimi ngoja niende nyumbani. Tunaona kwamba Luka ananyanyuka. Femi anamwambia hapana, usifanye hivyo Luka, chakula cha usiku utakula hapa, ngoja nipike ule ndio uondoke. Tunaona Luka anakaa, anamwambia sawa, ushasema nitafanyaje? Tunaona Luka anakaa, Femi ananyanyuka, anamwambia ngoja niende jikoni nikapike. Lakini Femi wakati ananyanyuka anamfuata Luka, anamshika begani, anamwambia alafu leo ningependa unipe story kidogo kuhusu Maria, maana Maria amenikaakaa kweli kichwani. Tunaona Luka kuambiwa habari ya Maria, tunaona ananywea kidogo, yani anakuwa kama mtu mwenye mawazo, hapendi kusikia habari ya Maria. Lakini tunaona Femi anaenda jikoni, anamwacha Luka pale sebleni. Na pia tunakuja huku ofisini, tunamwona Frenki amemfuata Thomas ofisini. Tunamwona Frenki anamwambia Thomas kuwa kiukweli sipo sawa kabisa. Jana kuna kitu nilikuwa nataka tuongee, lakini jambo la Anita lilinichanganya. Thomas anamwambia ni kweli, hata mimi naona haupo sawa, shida ni nini? Tunaona kwamba Frenki anatoa machozi. Thomas anamwambia sijawahi kukuona kwenye hali hii. Frenki, una shida gani mpaka unalia? Sijawahi kukuona kabisa unalia, niambie, nitakusaidia wala usijali. Kuna shida gani? Kuna nini? Tunaona Frenki anamwambia Thomas, anamwambia kwamba kaka mkubwa, profesa ametukosea sana, ametukosea sana. Anamwambia unajua, mimi na Naira tulikuwa kwenye mahusiano tangu Naira akiwa na miaka 18. Anamwambia kwa hiyo ni miaka 7 sasa niko kwenye mahusiano na Naira. Anamwambia na hii mimba Naira alionayo ni ya kwangu. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas anashangaa kuambiwa vile, anakuwa ameduaa kusikia kwamba ile mimba alionayo Naira ni ya Frenki. Na tukumbuke ya kwamba Mr. Thomas alishawahi kuitwa na profesa, wakakaa mpaka kikao kwamba ile mimba ni ya mtoto wa Mr. Thomas ambaye ni Felix. Kwa hiyo leo hii tunaona Frenki anamwambia Mr. Thomas kwamba yeye ana mahusiano na Naira tangia akiwa na miaka 18 na pia mimba alionayo Naira ni ya kwake Frenki. Kwa hiyo tunaona Mr. Thomas anadua. E bwana, usikose katika mwendelezo utakaofuata tujue nini kitaendelea, nini yatakayojiri, na yote haya unayapata hapa hapa Kiswahili TV.
Na pia usisahau kusubscribe button hapo chini, alafu kisha kikengele ili kupata notification pindi tu story mpya inapoingia. This is Kiswahili TV and of course jina langu ni Shakira binti Awazi. Tukutane tena wakati ujao.